Saba. Aiyo saba. Aiyo saba. Zombi siku hizi picha sikupati. Hapa mizimu imekubali. Haya twende. Aiyo saba. Aiyo saba. Goma saba. Aiyo saba. Zombi siku hizi picha sikupati. Aiyo saba. Aiyo saba. Zombi siku hizi picha sikupati. Sasa sikilizeni. Mnifuate. Ah. Sawa? Mtu. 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 Haya mganga vipi?
Kama kawaida.
Upo fresh?
Niko buri kabisa.
Niambie mganga.
Fresh. Mama akaitumia ndo hiki.
Ndio ndiye huyo.
Akanisumbua hiki kijana kadogo sana hivi.
Sawa baba. Yaani hapo itakuwa safi kabisa.
Wewe na uganga wapi wapi na wapi wewe na uganga wewe bwana wewe?
Kumbe kipele?
Eh. Oya, vipi bwana?
Fresh.
Uko fresh?
Niko buri kabisa mwanangu.
Naona bado uko fresh kweli kweli kweli. Eh, vipi? Uko bomba?
Mama kwa ndunya kama huyu. Bora usingenileta.
Kwani mnajuana na huyu?
Huyu ni ndugu yangu wa muda mrefu tumepotezana.
Ah, mimi sio ndugu yako bwana, mimi sema tutapeli mwenzako bwana, acha ujinga.
Eh, tapeli mwenzangu ndio.
Sina hata ndugu na wewe, mpuzi tu mkubwa wewe. Wewe utapeli mwenzangu.
Na kama ningejua kama mnajuana, si ningekuleta. Ama kweli la siolijua mtu siku yake.
Ukichaa wako wewe tu. Kwenda huko.
Nishaliwa hela zangu.
Eh, na utaliwa tu bado hela na vingine utaliwa tu, haina shida. Mganga, mimi nakujua vizuri.
Hata mwenyewe ndugu yangu nakufahamu vizuri.
Na poda zako na mnyonyo ule nakujua vizuri mwanangu wewe.
Ndio.
Sasa sikia. Umeelewa vizuri? Ndani twende ndani.
Kwani shemeji yupo?
Eh?
Shemeji.
Twende wewe tu, wewe usitaki mambo ya shemeji, twende twende tu, haina shida wewe. Wewe tu umekuja kwangu.
Shemeji yupo?
Eh?
Shemeji.
Wewe twende kwanza. Ila shemeji yako hayupo.
Nakujua mwanangu.
Ah, bwana njoo bwana wewe, mbona unafanya hivyo bwana wewe? Una mbavu zako ungekuja tu. Ungeona vitu ninavyokufanya. Eh, maana zile zana bado ni zile zile, japokuwa nimebadilisha zana nyingine sasa hivi. Nina mnyonyo, nina nazi, alafu nina mgando yote yale na mgando pale na sabuni ile ya nani ya ile ya nimesahau tu. Bye. Wewe mama ambao unajifanya wewe unaletaleta waganga, endelea kuniletea waganga na nitakupaka mafuta na wewe. Njoo.
Halo. Za saizi? Eh. Subiri basi nikakuangalizie ndani. Subiri naenda kukuangalizia.
Taka imekuwaje tena, mbona hamna? Zimeenda wapi jamani? Ndio upepo kama upepo sasa zingetawanyika kote hapa. Mbona sielewi?
Mbona unashangaa?
Nashangaa ndio, hivi mpangaji gani kaja mpya leo?
Eh?
Akanizolea taka zangu.
Acha.
Maana utazoa taka kama umejisahau, umeenda kuoga, umefanyaje, utazikuta hapa hapa. Leo kuna mpangaji mpya humu ndani. Eh? Taka zangu sizioni.
Ha? Mwenzangu, sio taka zako na mimi vyombo vyangu pale beseni la vyombo halipo.
Vyombo.
Si unaona liko wapi?
Mama mama mama, kumeingiliwa.
Toba toba toba.
Kumeingiliwa vyombo tena.
Huu leo mtihani. Huu leo mtihani mkubwa jamani, jamani, salieni mtume jamani. Je, dau. Tunaishije maisha haya humu ndani?
Hii kali. Hii kali. Wewe ujaingia navyo ndani kweli hivi vyombo eh?
Nimetoka zangu hapa, nimepokea simu, nimeenda zangu kule ndani, nimerudi vyombo nimelibeseni la vyombo liko pale, sikubeba hata kitu kimoja.
Uhakika.
Mbona nasikia mara vyombo, mara takataka, vimekuwaje?
Ndugu yangu tumefikiwa leo humu ndani. Kuna ugeni mpya.
Na kitu gani?
Haujapatikana kuonekana.
Wa nini tena?
Wawizi, mimi beseni la vyombo havipo na huyu kakusana taka hapa hazipo.
Yaani hapa hii kali ya mwaka.
Yaani tumeshangaa.
Kwa sababu hapa haiwezekani.
Wewe. Wewe Wezena we, hujanichukulia viatu vyangu?
Viatu vyako?
Viatu?
Wakati natoka hapa si nimetoka na viatu nimevianika hapa nje.
Nichukue jamani, mimi taka nimekusanya hapa viatu hivyo vya kazi gani? Angalia vizuri, kaangalia ndani kwako vizuri.
Viatu nimeanika hapa nje wakati natoka. Kuna kitu nimesahau ndo maana nimerudi. Utaniambiaje kwamba mimi viatu nimevibeba nimepeleka ndani? Hivi unajielewa?
Mimi nakwambia mwanangu, hapa tumeingiliwa na mtihani. Huu ni mtihani mpya, hatujapata pa kuona.
He! Mimi sijawahi kuibiwa na mimi siibiwi. Jamani.
Kweli viatu vilikopo hapo na mimi nilikopo ninafagia, nishakumbuka. Niliviweka hapo ili viatu visiingie vumbi. Nataka mimi vyombo na pale nimefagia huku na huku na huku, nimekusanyia hapa ili vyombo visiingie vumbi na viatu sitaki shida mimi. Hiki taka sizioni, viatu hakuna, vyombo hakuna. Kimeingiliwa na nani humu ndani?
Hili mwenzangu balaa.
Hamna. Kuna mpangaji.
Vipi tena?
Naomba viatu vyangu, usiniulize vipi kwa sababu inajulikana humu ndani nyinyi ndio wezi. Haya, mpangaji gani kaja? Nataka viatu vyangu niliviweka hapo na nina uhakika wewe ndio umechukua.
Madamu Wema. Huyu mwenzako ndo kwanza na mswaki asubuhi. Hiyo hajachukua yeye, mi kwa huyu mimi nakwambia ni kwa madamu wewe nani Sandra na CHAUTAMU. CHAUTAMU mimi nakwambia ni hajachukua vitu.
Rudia kwenye CHAUTAMU.
Kwa sababu ndo kwanza.
Ngoja, pause, rudia CHAUTAMU hajachukua vitu. Stand by.
Hapo hapo.
Action.
Mimi nakwambia ni CHAUTAMU hajachukua vitu. Vitu hajachukua kabisa, si mnamsingizia. Ndo kwanza ndo kwa kuamka, angalia na mswaki wake huo. Ndo kwanza na mswaki.
Zena, nisikilize nikwambie. Dawa ya mswaki ni limoveti ya kujichubulia usoni. Wewe huogopi?
Sasa nyinyi mnacheka nini? Mimi ndio nilikuwa natoka usingizini.
Bwana kwanza cheke.
Nimebeba tu nikajua ni dawa mswaki. Kwa sababu nilikuwa na, unajua unapotoka usingizini lazima uwe unachanganyikiwa. Kwa hiyo mimi nimeokota tu na hiyo vurugu mliokuwa mnapiga kelele, lakini mimi sijui kinachoendelea. Mume wangu. Mume wangu.
Hani.
Eti huko nje wanasema eti wameibiwa. Eti wananiambia eti mimi nimewaibia.
Eti umewaibia? Watajuaje kuwa mimi ni mganga? Waambie au waelezee.
Mganga?
Sawa.
Mganga na wizi naenda naye. Ili iweje?
Kwa taarifa yenu sasa hapa niko serious. Nataka niwaambie kitu. Sawa? Nyie si mmeibiwa, ukaibiwa viatu, ukaibiwa taka, ule kaibiwa vyombo. Kama mnataka vitu vyenu virudi, niwaambie tu ule ukweli. Mume wangu mimi Kipele ni mganga.
Hey! Oh, kumekucha. Kumbe tuna mganga humu ndani.
Zena, mama, nyinyi hamtaki kuniamini ninachowaambia. Maelezo anayonyosha vizuri, nimeibiwa viatu, kaibiwa taka, kaibiwa vyombo. Nawaambia kama kaiba mnanikatalia. Mtakuja kuniamini siku moja baadaye.
Kwani nyinyi si mmesema?
Mbona umenyosha maelezo?
Sasa Umesema umeibiwa taka, huyu kasema kaibiwa viatu, huyu kasema kaibiwa nani. Sasa kwa nini siseme? Si nimesema mfuate kile mnachozungumza.
Madamu, mimi hapa nilipo kwenye uganga huu mimi simu, lakini kwenye vitu hajachukua huyu.
Sasa ina maana huyo mganga ataturudishia vyombo vyetu, je, vitu vyetu?
Sasa mama, sikilizeni niwaambie, mimi nataka kufikia mwisho. Nataka kufikia mwisho wa swala wa huu mwafaka. Mmeelewa? Yeye mumeo si mganga? Haya, tuambie tunapataje dawa ya kuvipata vitu vyetu?
Hayo ndio maneno na huo ndio unatakiwa uzungumze. Sio ukivikosa. Sasa ndio nawaambia kama nyinyi kweli mnataka mimi niende ndani nikazungumze na mume wangu.
Nenda sasa hivi.
Akikubali mimi mtafanyiwa vitu vyenu, tunapiga ndulele, tunapiga ndulele, tunapiga ndulele we mpaka basi, alafu mambo yanakuwa super na vitu vyenu vinarudi.
Bure kwa hela.
Mganga bure.
Afu unajifanya unafanya ninavyotaka mimi, nimekwambia wewe ndo kanitolee mtu afu na usifanye yoyote. Unanipa langu. Wewe mpumbavu unanipa langu. Utanipa langu. Wewe tapeli mkubwa wewe. Wewe ilikuwaje afu kumbe kazi ulikuwa viwezi ilikuwaje ukanichukulia langu basi. Pumbavu. Yaani imekuwa vizuri sana mimi mwenyewe napita pita zangu huko nikija kuna kukuta wewe. Unanipa langu na kwamba sitikia mwazini hata kama jisikitini. Lete langu, lete lete.
Toa kidole kwanza mama. Utaweza kunitoboa kiko.
We, na nataka nikutoboe kiko. Pumbavu mkubwa mmoja mjinga mmoja. Lete langu sasa hivi. Kwa kama ulikuwa unataka usiseme. Kumbe unajuana juana afu unapeana mafuta pididi huko pumbavu mkubwa. Lete langu. Lete. Lete langu mimi sitaki chochote. Sitikila mwazini hata kama jisikitini. Lete langu.
Mungu sikiliza. Mimi sio mganga kweli, bali ni ziki tu ilionifanya mpaka nikafikia hatua ile.
Wewe mpumbavu sasa kwa usiniambie kama wewe ulikuwa na ziki ungeniambia mimi nikakupa cha nani cha kukusaidia.
Ah, ingekuwa changamoto kunielewa mkwe.
Nisikuelewa wewe uliniomba mara ngapi mimi tonge mimi nikakosa kukupa. Hivi wewe dude wewe unisumbue hivi mimi wewe au kwa ajili ya mwili wako? Kwani mwili huu si mafuta tu hela za watu tu hizi? Mpumbavu mkubwa wewe. Lete langu kwanza. Lete wewe. Lete mimi basi niondoke zangu. Mimi unajua mimi nahangaika na kutafuta riziki ya watoto wangu.
Mkwe achie basi niuza.
Unajua ile mimi naipata vipi?
Niache kwanza mkwe anaumiza mkwe.
Wewe kwanza utaleta langu lete. Usinisumbue sasa. Lete lete. Yaani mimi najuta mimi saa nyingine, yaani mambo mengine yani nakuwa short kabisa yani. Sasa ninapokuambia, nakupa siku zako hizi tatu. Niangalie vizuri au macho yako tumbua vizuri. Kama hujanirudishia hela yangu, nimekuua. Utalamba mchanga hapa. Ninachokuambia. Na subiri, maruni kubwa.
Huyo wewe.
Twendeni. Msaidiwa mwataka.
Wawezi nafanya maneno ya chombo tena.
Sasa
Jini Jafari, jini Jafari, jini Jafari. Acha mchafuko wewe jini Jafari. Acha mchafuko wewe jini Jafari. Jini Jafari, jini Jafari, jini Jafari. Acha mchafuko wewe jini Jafari. Jini Jafari, jini Jafari, jini Jafari. Acha mchafuko wewe jini Jafari.
We mpuuzi, umetuletea nini huku nyuma?
we kubabako. Tena naomba utulize kitenesi. Naomba ufunge mshono wako. Naona una wiki nzima hujapiga mswaki. Mume wangu anapata tabu huko kuwarudishia vitu vyenu. Tuliza kitenesi hicho. La sivyo mume wangu atakufanya mke wa pili.
Jini Jafari, jini Jafari, jini Jafari. Acha mchafuko wewe jini Jafari. Jini Jafari, jini Jafari, jini Jafari. Acha mchafuko wewe jini Jafari. Ah! Ah! Sasa sikilizeni. Nimeongea na mizimu. Imekubali kwamba vitu vyenu itarudisha. Sasa nawapeni masharti, kila mmoja afuate masharti nitakayompa. Sawa? Mbona mwitikii?
Itikieni vitu vyenu virudi, aone kama
Semeni ndio.
Ndio.
Baneni sauti, semeni ndio.
Ndio.
Vitarudi vitu vyenu.
We Chautamu. Chautamu. Ah, we Chautamu wewe. Mimi najua upo ndani, mlango uko wazi huko. Upo ndani umo umetulia na mumeo saizi hayupo. Acha uni. Chautamu. Chautamu.
Twende hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi.
Yaani nataka ukae kama hivi.
Haya. Koma sava. Twende hivi. Koma sava. Koma sava. Aye sava. Aye sava. Zombi siku hizi picha sikupati.
Kiti kaanguka.
Hapa mizimu imekubali. Haya twende. Aye sava. Aye sava. Koma sava. Aye sava. Zombi siku hizi picha sikupati. Aye sava. Aye sava. Zombi siku hizi picha sikupati. Sasa sikilizeni. Mnifuate. Sawa? Sawa?
Sema ndio mkuu.
Sawa? Koma sava. Koma sava. Aye sava. Koma sava. Koma sava. Magharibi, kaskazini na kusini tunaiona. Koma sava.
Koma sava.
Aye sava. Aye sava. Koma sava. Koma sava. Koma sava. Koma sava. Aye sava. Aye sava. Zombi siku hizi sikupati. Aye sava. Aye sava. Aye sava. Aye sava. Aye sava. Koma sava. Koma sava. Aye sava.
Aya sava.
Mzigo wenu huu hapo. Japokuwa nimeona kama kumeongezeka mzigo hapo, mizimu imeongezea bonus.
Hii. Wataishi nalo hilo bonus.
Lijizi hilo. Jizi lenu hili hapa.
We.
Ba mwenye nyumba.
We kipele. We kipele, acha ujinga. Acha upuuzi kaka.
Father House.
We kipele.
Father House.
Acha upuuzi. Wewe tangia lini ukawa mganga wewe? Alafu wewe mbona tapeli tapeli ndugu yangu? Sikiliza ni wapangaji. Mimi hapa nilikuja niwafanyie surprise. Nimegonga huko majumba yote nikaja kugonga kwa Chautamu hayupo. Akasema ngoja niwafanyie surprise. Ndio nikawafanyia surprise wapangaji wangu. Ndio kutulia hapa.
Kumbe Father House ni mwizi. Mimi niliwaambia Chautamu sio mwizi. Mnaona? Mnaona mganga kafanya kazi?
Huyu mwizi huyu.
Wewe acha ujinga, acha ujinga. Tangia lini wewe kipele ukawa wewe kipele?
Wewe.
Sikiliza Father House. Zena sikiliza nikwambie. Huyu unayemtetea, huyu ndo mwizi, huyu ndo kaiba kila kitu hapa. Father House alikuwa wapi mpaka vitu vinapotea? Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Father House aliviiba vitu vyote, akaja ndo kaja kuviweka hapa naye akae kama mwizi. Mwizi ni huyu. Zena siku moja utakuja kulia wewe. Haya, shauri yako.
Kelele. Unasema mimi sio mwizi?
Wewe sio mganga na sio chochote. Wewe mpuuzi tu.
Mimi sio mganga?
Kabisa.
Wewe hujaiba. Mimi nina uhakika wewe ndo mwizi. Father House, we Father House namjua vizuri kabla hamjahamia hapa.
Kwa hiyo inawezekana mmepanga njama
Wananyinduana, wananyinduana, ndio maana natetea.
Wewe acha ujinga bana, acha ujinga bana.
Mganga, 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 nitafute.
Simama.
Sikiliza, sikiliza. Mimi baba mwenye nyumba, tena niko vizuri. Nilisema ngoja niwafanyie surprise wapangaji wangu. Nikasema ngoja nitulie hapa kimya chini, nimetulia mtoto wake. Unanisingizia nini jamani?
Sasa ndio umetulia na vyombo kama hivi.
Sasa hapa si nimekufanyia surprise.
Nataka muone kuwa ni mwizi. Maana mwizi lazima umuone. Na mizimu imenielekeza sasa hivi. Nataka muone hapa. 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 Hapa.
Yala.
Tafadhali kidogo kidogo jamani.
Hapo ndio mtaelewa kuwa ni mwizi. Sasa
Una mambo ya kitoto mwanangu.
wewe unabisha kwamba sio mwizi.
Acha upuuzi, mimi baba mwenye nyumba yako wewe.
Wewe unabisha kwamba mimi sio mganga.
Una uganga wote. Wewe tangu ile wewe tapeli na ndio maana unadai dai kodi chooni.
Sasa tulieni hapa. Napotea hapa hapa.
Tangia lini uanze kupotea?
Kwani ndio kapotea kweli?
Yaani ukapotea wewe. Mimi sikari watazimu nini?